Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint na bado tupo katika kipengele cha table. Tumeshaoneshana jinsi ya kutengeneza table, jinsi ya kuembedded table kutoka katika spreadsheet, Excel na kuingiza katika presentation yetu. Tumeona vitu vyote katika video zilizopita. So leo katika video hii nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweka formatting mbalimbali katika table yako. Kwa mfano, tutaweza kuona namna gani ya kustyle table yetu, namna gani ya kuweza kuweka borders, effects, kufills column zetu ama row zetu ndani ya table yetu. So kama hivi ambavyo unaona, nipo na table hii tayari nimeshatengeneza hapa, na sote tunafahamu jinsi ya kuinsert ama kutengeneza table ndani ya PowerPoint kwa sasa, kama umeshaangalia video zilizopita. Kwa hiyo moja kwa moja kuweza kuipa style ama kuweka formatting tofauti tofauti ya table yako, hakikisha una select table yako kama hivi nilipo select ya kwangu, then baada ya hapo njoo huku juu na kuweza kuselect bila kusahau click katika hizi border za table yako. Utakapo click humu ndani, maana yake unaenda kuruhusu ku type. Sasa sisi tunahitaji kwenda ku style, click huku nje ya border ya table yako, then baada ya hapo njoo zako katika tab ya design. Utakapokuwa huja click table yako, tab ya design hutoiona. So hakikisha ume click na kuselect table yako kama hivi nilivyo select ya kwangu, then njoo katika tab ya design hapa juu, click, na hapa sasa tutakwenda kuangalia leo katika hiki kipengele cha table style options. Tutaona options zote hizi the way ambavyo zinaleta effect katika table yetu, lakini pia tutaenda kuona table style na kuona namna gani ya kuweza kushading, kuweka borders na effect katika table yetu. So moja kwa moja acha tuanze na table style ambayo ni very simple kuweza kuweka. Kwa hiyo hapa utakutana na style tofauti tofauti ambazo unaweza kuzichagua na kufanya nazo kazi by default. Ukikliki hapa kama kawaida tunafahamu tunakuwa tunaletewa more style ambazo zinapatikana. Okay, then hapa kama unavyoona kuna group hili la best image for document unaletewa hapa, na ukihover tu unaona the way inavyo display katika table yako kwenye slide yako ya ile table ambayo umei select. Then kuna light, unaona hapa the way ambavyo table yako itaonekana ukihover tu. So utaangalia ile style ambayo unahisi kwako ni nzuri kuweza kutumia kulingana na presentation yako na data zako zitakapokuwa zina display. Pia kuna group ya medium ambayo inakupatia style kama hizi ambazo unaziona hapa. So unaweza uka practice ukaangalia ipi ambayo inakufaa kwa kazi yako, unaweza kuchagua. Pia kuna dark kama hivi ambavyo unaona, hizi ni dark, okay, zimekoza sana. So unaweza kuchagua style fulani na una uwezo wa ku clear table. Okay, kama umeweka style fulani unaweza ku clear na ukaondoa hiyo style. So kwa mfano wacha tuweze kuchagua simple style tu, ambapo tuweze kuchukua hii hapa kwa kuanzia, or let's say tuchukue, okay, hey, tuchukue yoyote. Tukisema tuanze kuchagua hapa video tutafika masaa 20 bado tunachagua tu. So wacha tuchague hii hapa simple tu, inaonekana kama hivi. So hiyo ni style, unaweza kuchagua style yoyote ambayo unahitaji. Sasa ukiachilia hapa katika table style, ukija huku katika table style options, okay, baada ya kuchagua style yako kuna options hapa ambapo zipo takriban sita, una uwezo wa kutick. Kuna hizi mbili ambazo zipo ticked na tutaenda kuona zote moja baada ya nyingine effect zake. So tukianza na header row, okay? Header row tuki untick hapa kwa sasa ipo tick. Na uzuri wa hizi features ukiweka tu kasa yako unaelezewa hiyo ni kitu gani. Kwa nilivyoweka tu hapa naelezewa hapa kuna maelezo turn on or off the header row of the table, header row format the table row of the table specifically. Kwa hiyo table header ni hii ya huku juu. Kama unavyoona hapa kuna mstari umekoza hapa. Nikiondoa niki untick imeondoka. Huwezi kujua table header ni ipi hapa katika table yangu, lakini tutakapo tick kuna mabadiliko kidogo ikionyesha table header hapa. So let's say tuna untick na tuna untick hii banded rows. Hii sasa ndio table default ambayo tunakuwa nayo. Sasa kuweza kuicustomize, kuweka style options mbalimbali, ndio tunakuja sasa. Mfano unahitaji table yako iwe na header row ionekane hii hapa, unaona imekoza sasa hivi na inaonekana hapa kuna row ambayo imebeba header, lakini pia kuna hii ya banded rows.
ambayo inakupatia kama rangi fulani kwa kila row zinapishana kama hivi. Let's say ni untick hapa, unaona effect iliyopo ukitumia hii banded rows, na kuna banded rows na banded columns. Hizi zina work sawa sawa, lakini moja inafanya kazi katika row, nyingine inafanya kazi katika column. Kwa mfano banded columns unaona katika columns, lakini banded rows ina paka rangi ama row moja inakuwa nyeupe, nyingine inakuwa na rangi, I mean inakuwa fills, hivyo hivyo inakwenda. Na hii itakusaidia sana wewe katika kuweka zile data zako. Unapokuwa na table kubwa sana, sometime unaweza ukajichanganya table yako itakapokuwa hivi tu, pengine instead ya kujaza hapo ukajaza huku, lakini utakapoweka hii banded rows itakusaidia wewe, unajua una deal na row fulani. Umeona? Nadhani utaona umuhimu wake utakapokuwa unatumia hizi, na mimi napendelea sana kutumia hii banded rows kwa sababu inasaidia sana instead ya macho yako ku point diagonal, I mean unatia data katika row hii, mwisho wa siku unahamishia katika row hii, inakuwa sio nzuri. Lakini utakapokuwa na hii banded rows na kusaidia wewe kuconcentrate katika row hiyo hiyo moja ama column hiyo hiyo ambayo una deal nayo. Kwa una uwezo wa kutumia hii banded columns ama banded row. Hii ni banded columns, hii ni banded rows. So mimi napendelea sana kutumia banded rows. Na header row ndo kama hivi ambavyo tumeona inakuwa inatengeneza header ambayo inakuwa imekosa kama hivi mstari wake wa chini. Then kuna total row inakupa total row huku chini kabisa. Angalia tofauti uliopo. Niki untick hii total row, umeona sasa hivi the way ilivyo inaonekana kama ni row za kawaida tu zote, lakini nitakapoweka total row inaniwekea sehemu ya kuweka total ya data zangu mfano ambazo nimeziweka katika hii table yangu huku, na tayari inaonekana kama hivi. Kuna mistari miwili kimaanisha hapa hii ni total row, row ambayo inafuata huku chini. So nadhani umeweza kuona effect yake. Lakini pia kuna first column. Umeona first column kwa sasa haituonyeshi, lakini first column ni hii hapa. Kwa hiyo tutaenda kuona namna gani ya kuweza kuonesha sasa hiyo first column, lakini tumesha tick. Hakikisha umetick, then njoo zako katika table style, click hapa, utakuja zako katika hii sehemu ya medium ndio inakupatia. Unaona hizi ndio hiyo column. Ukisema first column inakuwa inapigwa inakoza ama inakuwa field yote first column kama hivi. So hapa tuione kwa sababu hii imeshuka, imeificha hii column ya kwanza, lakini nikiselect hii hapa mfano, umeona column ya kwanza hii hapa imekuwa fill yote kwa sababu ya hichi first column. Tuki untick, umeona imeondoka. Tukitick first column hii hapa imekuwa fill yote. Kwa unaweza kutumia nayo pia kulingana na data zako, the way ambapo unahitaji kuzipresent. Sometime unahitaji kupresent pia huku heading fulani katika hii first column, unaweza kufanya hivyo. Nadhani tumeshakutana na table za namna hiyo. Pia kuna last column hii ambayo ukitiki nayo inakupatia last column na kwa fill zote last column kama hivi. Okay, kwa unaweza kufanya hivyo. Header row, unaona header row hii hapa sasa hivi kulingana na style ambayo tumeichagua inaonekana ikiwa imekoza kama hivi. Total row chini huku nayo ikiwa imekoza kwa vile tumechagua style hii kwa sasa. So una uwezo wa kupractice huko, kufanya mazoezi na kuona hizi options mbalimbali the way ambavyo zinafanya kazi. Kuna hii banded columns nadhani nimeshakufahamisha hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii table style options baada ya kuchagua table style yako na kuweza kucustomize na kutengeneza ile table ambayo itakuwa na muonekano mzuri na kuvutia zile data zako utakapoziweka katika hiyo table na kuzipresent kwa wale hadhira ambao umekusudia kupresent. So pia kuna shading, kuna borders, kuna effect. Una uwezo wa kuweka shading katika table yako kama hivi ambavyo unaona. Okay. Umeona unaweza kupractice huko na kuna setting mbalimbali, kuna eyedropper, unaweza kwenda kuchagua color ambayo unahitaji, picha pia unaweza kuiweka, unaweza kuweka gradient, texture, okay. So hiyo ni shading. Pia kuna borders, unaweza kuweka borders, ukachagua unahitaji kuweka borders just inside to border kama hivi, ama unahitaji kuweka borders left, okay, ama unahitaji kuweka borders let's say right. Unapo click kuna hizi kama highlight fulani ya gray zinajiweka, kumaanisha hizo zote umeziselect: left border, right border, inside horizontal border, inside vertical border, inside border zote umeziselect. Outside borders unaweza kuweka. Umeona save table yangu inavyoonekana imekuwa filled with border. Kwa una uwezo wa kuchagua hizi border, unaweza kuclick ukaondoa. Okay, kama hivi ambavyo umeona nimeondoa No borders, table yangu haina borders yoyote, just inaonekana hivi, lakini ninapoweka all borders manake inakuwa inachukua border zote pembeni, nje, ndani humu, kama hivi ambavyo unaona. Unaweza kupractice huko kuona the way ambavyo unapata hii table. Pia kuna effect, kuna cell bevel kama hivi unaweza kuchagua. Okay, kuna shadow, unaweza kuweka shadow katika table yako ukaleta muonekano tofauti na ikawa inavutia zaidi, lakini unatakiwa uwe makini sana usije ukaweka vitu vyote hivi hadi ukaharibu ile table yako, instead ya kuvutia ikawa inachosha sasa hata kuiangalia, hata kuona zile data ambazo umezipresent. Kuna reflection na reflect. Okay, unaweza kutumia hizi. So hiyo ndio table style na the way ambavyo unaweza kustyle table yako. Okay, kuna na vitu kadhaa huku ambavyo hatujavigusia, tutakuja kuviangalia kwa muda mwingine. So kama una maswali, una comment yoyote, unaweza kuniambia katika comment section ya video hii. Like video hii, subscribe YouTube channel yangu na usikose video ambayo itafuata. Asante sana. Nadhani video hii ya leo sina la ziada, tukutane wakati mwingine.